Masanja Television, we do gospel.
Yes, mtazamaji wa Masanja TV, Bwana Yesu apewe sifa and shalom shalom popote pale ulipo na kuitazama Masanja TV muda huu hapa. Kumbuka ni kipindi cha Gospel Fresh, Gazuko Junior niko hewani kila siku. Mkataba wetu ni ule ule tu, kuhakikisha na kuletea zile stories pamoja na interview kutoka kwa waimbaji na watu mbalimbali ambao wanahusika na muziki wa Injili ama tasnia ya gospel kwa ujumla. Na leo niko na moja kati ya waimbaji ambao wanakuja vizuri katika tasnia ya muziki wa Injili, anafahamika kwa jina la Suzie Mahalu. Yuko tayari kwa ajili ya kupiga story ama kukuletea kile ambacho alichokiandaa kwa siku ya leo, ili wewe mtazamaji wa Masanja TV upate kufahamu kile ambacho kinachomhusu. Lakini kubwa zaidi ni wimbo wake mpya ambao ameuachia hivi karibuni unaitwa Kimbilia Kwake. Suzie, shalom.
Shalom.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
By the way, kwanza nikupatie hongera, tumeona umekuja na watoto wawili mapacha. Unajisikiaje kwa mama wawili?
Kwa kweli najisikia vizuri sana. Naona fahari kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa napenda.
Okay, sawa. Kuna baadhi ya waimbaji ambao wanapokuwa wapo katika kipindi kama hiki wamejifungua, huwa wanajipatia likizo ama wanajiweka kando kabisa na masuala ya uimbaji, masuala ya muziki. Lakini kwa wewe sasa hivi tunaona watoto wana kama miezi 4, lakini umeachia project mpya ya Kimbilia Kwake. Kwa nini?
So, kitu kikubwa ambacho mimi nimekiangalia, nimeona kwamba nimeshazaa na miezi 4 imeshapita, kipindi ambacho ningeweza kuwa ndani zaidi kwa ajili ya kuangalia watoto. Sasa huwezi ukasema usubiri mpaka watoto wakue, sababu mtoto kila siku unatakiwa uwe karibu naye. Siwezi kusubiri miaka 5. Huduma inanihitaji, watoto wananihitaji, familia inanihitaji. Kwa hiyo ni muhimu, lazima ni balance huku na huku. Ndio maana nimeona bado huku wananihitaji, nikaamua kuachia wimbo kwa sasa hivi.
Sawa, ni changamoto gani ambazo unazokutana nazo kipindi kwamba unalea alafu kipindi hicho hicho huku unaingia katika muziki wa Injili, katika upande wa tasnia, kwamba ni changamoto gani ambazo unazokutana nazo?
Changamoto zipo kutokana na kwamba tayari majukumu yameongezeka tofauti na mtu ambaye anakuwa yuko single, lakini najitahidi kubalance kwa vyovyote vile ili kwamba kila kitu kiende sawa.
Sawa, okay, umetuletea zawadi ya wimbo unaofahamika kwa jina la Kimbilia Kwake. Nahitaji kufahamu kwamba historia ya wimbo kwamba umeupatapataje, ilikuwa kuwaje? Tumekuja kuletewa tukiwa kama walaji ama wapokeaji.
Huu wimbo ni wimbo ambao kuna mahali nilienda kwa ajili ya huduma. Sasa wakati naondoka nikawa, unajua unapokuwa mwenyewe kidogo kuna unakuwa unaweza ukawa unaimba na nini. Kwa kuna kitu fulani kilikuja kwamba acha, acha kuteseka, Yesu yupo. Basi kwa mimi kile kitu nikakicapture sababu nilikipenda sana, nikasema nimeimba kitu kizuri sana. Kwa hiyo nikaenda studio. Nilipoenda studio sasa ndo tukafanya ikawa vitu vingi zaidi, tukaongeza, tukapata wimbo unaitwa Kimbilia Kwake.
Sawa, tunaona hii ni project yako ya tatu kuiachia, na uliachia project ya kwanza ukaja ukaachia project ya pili, hatimaye project ya tatu ndio hii ambayo kwamba imetufikia sisi wa Tanzania pamoja na wadau wa muziki wa Injili. Nahitaji kufahamu kwa nini unaachia project moja moja badala ya kuachia album kama ambavyo tulivyozoea katika muziki wa Injili kuona waimbaji wakifanya.
Kwangu mimi vitu kama viwili. Moja, kwa upande wa gharama, ukitaka kuachia nyimbo 6 7 kuna gharama kubwa zaidi. Kwa hivyo mimi nimeona ni kama style yangu, nitakuwa naachia moja moja mpaka pale ambapo nitaona sasa naweza kuandaa album. Moja moja pia naangalia na watu wanapokeaje, wanaiongeleaje kazi yangu. Kwa hiyo natoa kazi kulingana na watu wanasemaje na ni nini ambacho napata kwa kulingana na wakati kamili.
Okay, sawa mtazamaji wa Masanja TV, bado tunaendelea, niko na Suzie Mahalu, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye siku kama 5 hivi au 6 ameachia wimbo wake ambao unafahamika kwa jina la Kimbilia Kwake. So Suzie, tunahitaji kufahamu siku hizi baadhi ya waimbaji wamekuwa waoga sana kuachia wimbo, hususan pale ambapo wanapona mwimbaji mkubwa ameachia project yake. Na wewe wimbo wako umeambatana na wimbo wa Goodluck Gozbert Nibadilishe. So haukumhofia Goodluck Gozbert kwamba anaweza karibu kazi yako?
Kazi ya Mungu si kwangu mimi siangalii kwamba yule mkubwa sana au mdogo sana. Mimi ninachojua tunaujenga wote mwili wa Kristo. Kwa hiyo mimi nilichofanya, nimefanya kile ambacho nilikuwa nimepanga kukifanya. Nilikuwa nimepanga kuachia wimbo kwa wakati huu, kwa hiyo nimeachia. Wala sikuangalia kwamba kwa sababu mtu mkubwa amefanya basi ndo na mimi niweze kufanya. Kwa hiyo mimi nilifanya kulingana na mipangilio yangu.
Kwa hiyo haukuogopa ukubwa wa Goodluck Gozbert?
Hapana.
Okay, sawa. Kwa dakika tu ama neno la mwisho ambalo unahitaji kuzungumza labda na mtazamaji wa Masanja TV kuhusiana na project yako mpya kabisa ya Kimbilia Kwake.
Kikubwa nachoambia watembelee YouTube account yangu ambayo inaitwa Suzie Mahalu TV, waangalie, wa download. Ni wimbo ambao ni mzuri, ni wimbo ambao utakutia moyo na ni wimbo ambao unahamasisha watu kumrudia Yesu.
Okay, poa. Mtazamaji wa Masanja TV, mimi nikushukuru tu kwa kuwa na mimi kuanzia pale mwanzo mpaka mwisho ya kipindi cha Gospel Fresh. Naitwa Gazuko Junior, ukipenda unaweza kaniita Baba Neema, mambo yanakopo fresh kabisa kama ilivyokuwa Gospel Fresh. Tukutane tena next time hapa hapa ndani ya Masanja TV. Nilikuwa na mmoja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri sana, na unaweza ukapita kwenye YouTube channel yake ukaandika Suzie Mahalu, alafu ukatazama kazi yake mpya kabisa ambayo inaitwa Kimbilia Kwake. Barikiwa sana. Nyuma kamera Devi, shalom.
Masanja Television, we do gospel.